Bana, asante kwa kuwa unazidi kutuangalia Mbavu TV. Hii hapa ni Mbavu TV. Mimi hapa ni JR Brain. So what, ukituangalia hapa tumevalia vya blue alafu pia tumependeza. Mimi mwenyewe najisifia nimependeza, alafu wanangu wamependeza, au sio? Kofia 100,000, nguo sijui 50,000, utajua mwenyewe, au sio? Vipi?
Safi.
Shega.
Sana mwanangu.
Salama upo?
Yaani nikiendelea hivi naweza nikanunua gari hapo mbeleni.
Au sio? Kama umemiliki mvazi lako hivi.
Sana kabisa.
La kundi la kwako au umepewa?
Ili hapa ala kundi tu ile la kawaida sana.
La kundi. La bure au sio?
Ili nimechangiza kidogo. Ya support kundi ya nimechangiza.
Umechangiza kidogo au sio? Vimia mia, vimia mbili sio mbaya.
Mia mia ya.
Tukufahamu jina kaka.
Mimi naitwa Ezekiel ama Clever Boy, kijana mwerevu poa.
Ezekieli.
Ya.
Unajiita muuni na wakati jina lenyewe la kwenye Biblia. Vipi wewe? Fresh. Inakuaje mwanangu?
Kama kawa.
Usalama?
Uhakika.
Mziki kwa mbali au ndo auliwa hapo?
Mia mia. Mia mia uhakika.
Unatupiga mwanangu.
Hamna. Napigaje sasa?
Ehe. Jina la Kinyamwezi hapo.
Ah, right boy oji hapa.
Not boy.
Right.
Right boy.
Yeah.
Maana
Niseme ni kijana ambaye perfect yani.
usije ukatuambia kwamba jina lenyewe kumbe maana yake ni mzizi wa asili.
Ah, jina la Kiingereza hilo bro.
Ya Kiingereza sio?
Yeah, mwanaume wa hakika yani.
Grupu inaitwaje?
Supporter grab.
Support au sio?
Yeah.
Inakuwaje mwanangu?
Vipi?
Shega.
Shega mwanangu.
Nani mwenzangu?
Eleka.
Eleka.
Eh.
Jina gani? Kabila gani mwanangu?
Ile ni ya kiasili mwanangu.
Jina la kiasili utakuta kule kwenu ni maji yale machafu kabisa ndio jina lenyewe.
Eh. Ah.
Au sio?
Eh, ndio hiyo mwanangu.
Mwana grupu kabisa.
Mwana group huyu.
Mwana grupu. Wewe kama nani umesimama kama nani kwenye grupu?
Mimi kama senator.
Senator, mimi Kiingereza sielewi.
Eh. Secretary.
Okay, secretary. Ni Kifaransa?
Eh. Secretary Kifaransa, ni mimi ni mtu wa kuandika andika mambo yale.
Aha, unaandika. Imedondoka shilingi kadhaa hapo, tunakuwa tunajua au sio?
Tunajua.
Inakuwaje mwanangu?
Fresh blaza.
Unyamwezi?
Unyama sana blaza.
Vipi hali?
Unyama.
Nakuona mwanangu umevimba kwenye jezi, alafu nimesikia jezi yenyewe umepewa kwa bure.
Ah, nipo ah. Ah, najisikia furaha sana kuvaa jezi kama hii.
Ehe, mwanakundi wewe.
Sana blaza. Mwana kundi wa group support, najisikia raha sana.
Ehe. Wewe kuwa kwenye ile grupu limekupatia labda tusiseme changamoto, tuseme kwamba mpaka wewe uweze kuingia humu ndani, labda kipi ambacho kimeweza kuvuta hapo?
Yaani kilichonivuta kwenye group ni kwa sababu nilivyosikia yani juhuda zake ambazo inafanya, kazi zake yani. Yaani nikajisikia furaha sana kwa sababu inasaidia vitu vingi sana.
Okay.
Ni kitu ambacho kinahitajika sana kwa binadamu, kwa tunasaidia watu wasiojiweza. Kwa hiyo mimi najisikia raha sana kwa mwanamemba wa group.
Okay.
Ndio.
Wewe ni nani kwenye ile group?
Mimi kwenye group ni mwanamemba kawaida, na support tu group.
Mmeshafanya kazi za kugawa hivyo vitu vyenu?
Bado hatujaanza uzinduzi wa kuanza group, ndio tumeanza ili tujitambulishe kwa watu ili kusiwe na nongonongo, watu na wakina nani, ndio hivyo.
Au sio?
Yeah.
Oya mwanangu.
Yeah.
Hili grupu ni la msaada kweli au mnatuchoresha tu?
Hapana, ile grupu ni la msaada.
Mbona matokeo yenyewe ya msaada hatujaona hapa?
Msaada mtaona bado tungali tuna nani, tunawakilisha grupu kwanza na tunazindua leo. Na msaada utafata tu.
Na mimi mwenyewe nimeshangaa leo nimevalia hivi vya blue. Alafu nashindwa kuelewa leo ni siku gani labda mpaka nivae hivi. Labda tueleweshe pale kwenye Mbavu TV.
Leo ni uzinduzi.
Okay.
Na ndio maana sisi wote tunacheza kufanana kiufupi. Yeah.
Labda umeweza kujifeel vipi kuweza kuwepo mahali kama na hapa na kuweza kuona siku ya leo imefana sana?
Nimefurahi sana kwa hiyo, maana mimi ni mtu ambaye nina nguvu, alafu ninasaidia watu ambao wameshaenda kimiaka. Yaani kimiaka na wasiojiweza kivile, nafurahi sana kuwaona. Yeah, nasaidia sana na nafurahi sana kuwasaidia kifupi.
Okay. Mwanangu, nitajie vitengo vitatu ambavyo mnaweza mkavisaidia.
Kuna wazee wa miaka, unajua wazee ni wengi sana, ila kuna matabaka ya miaka nayo kama miaka 60 kuendelea. Kuna walengwa walemavu, ya kuna hata yatima, ana baba ana mama, lakini anaweza kuwa ana baba ana mama lakini anajimudu mwenyewe, so anajiweza. Lakini kuna yale matabaka kiasi kwamba unaangalia hapa, huyu hapa amekosewa sana. Yeah.
Je, unahisi kwamba grupu hili litaleta mabadiliko gani kwenye jamii?
Hapa kutokana ndo bado tunaanza uzinduzi. Ya, na nahisi tarehe 2, tarehe 3, tarehe 5 tu hapo tuna jambo letu la kuwapatia haya yote yule anayehusika na kupewa msaada.
Okay. Dondoka na jina la admin.
Jina la admin J.
J.
J, kuna Deborah, yeye anazingatia mambele huko. Si unajua watu wote wakisikia mambele wanazingatia ma Sweden. Na tuna mwingine ni Sam, brother Sam.
Okay.
Yuko Canada. Na kuna Mama Junior.
Kwa jina lingine silifahamu, ila Mama Junior ni nadhani kila mtu akilisikia anajua. Na admin wa kambini, Brother Jenny admin wa kambini, Deborah ni wa Sweden na Jay na Brother Sam ni wa Canada.
Okay.
Yeah.
Kwenye group mpo kama watu wangapi?
Kwenye group tupo 15.
Watu 15
Yeah, ambao hapo kambini.
ambao wapo kambini. Kule kwa mambele kwa juu, tuseme kwa juu.
Kwa juu hapo kama wanne hivi.
Wapo kama wanne.
Yeah.
Je, unahisi kwamba kwenye matukio kama na haya kuweza kutoa misaada na kuweza kusapoti watu, labda inaweza ikaleta picha gani kwenye jamii?
Da, kwenye jamii yani kwanza ni kitu cha kujitolea. Yeah, na tunategemea support nyingi kutoka kwa watu wengine wengine. Kwa maana bila watu si wenyewe hatuwezi, ila tutajaribu. Yeah.
Alafu nimeweza kuona mmeweza kuweka mikono hapa, ndo kuiba ama vipi? Yaani hii logo kama sielewi hivi. Tueleweshe kwanza kidogo hapa.
Hiyo hapo ni kama logo tu, yani tumefikiria tukaiona hii hapa. Yeah.
Mimi nilivyoona hivi nikasema kwamba kuna kule ukiiba, wanangu wanasema na kuchoma mikono, ndo hiyo mnakusanyisha hapo.
Hamna, hii hapa ni yani ni picha, ni mikono yetu wenyewe. Tumepiga picha tukatengenezewa hii hapa.
Okay.
Ya kama hivyo yani.
Unaitwa nani labda?
Mimi naitwa Raka.
Haraka au si?
Ya ukipenda unaniita Dogo P.
Lengo la grupu ni kitu gani?
Lengo la group letu nataka tufike mbali mbali tu na sio hapa, bado mwanzo. Ya vitu kama na hivyo yani.
Au sio? Okay.
Sana tu.
Na pia kwa nini iitwe supporter group?
Imeitwa supporter group kwa sababu ni watu ambao tunasapotiana kwa kufanya hii kazi yetu. Na ndio maana tukaona tuchukue jina la support group, na ndio maana ukaona pia kuna chata hii hapa, yani tumeungana mikono, tumeshikana mikono ili tufanye jambo fulani. Na ndio maana tukaitwa hivyo ya. Ndio.
Okay, labda tujue kitu cha mwisho, kwenye grupu mpo watu wangapi?
Kwenye group najua tuko watu 21.
Watu 21. Wanawake wangapi?
Wanawake wapo 5.
Wanaume?
Wanaume tupo kama 5, yani inakuja kama 11 hivi.
Jumla inakuwa shilingi ngapi?
Jumla ndio hiyo 21, hiyo 21.
Nimesema shilingi ngapi, sijasema watu wangapi, au sio? Nimesema hela kaka, au sio? Gonga hapo. Eh bwana, hii hapa ni Mbavu TV, mimi hapa ni JR Brain, nimekuletea kitu safi hapa.